Vipi hali yako? Hmm? Unaendeleaje?
Samahani dokta, naomba niongee na mgonjwa wako mama.
Bila samahani. Okay, hamna shida. Okay, nitakuja kuangalia baadaye.
Pole sana kijana, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nataka kujua chanzo cha matatizo yako na kwa nini uko hapa.
Sasa toka nimefika na kuona uko serious. Ile umeniita kwa wema kweli?
Ni kweli mpenzi wangu, lakini huwa mimi kuna kitu kinaniumiza sana kichwa na natafakari kweli kweli, sikipatia hata jibu.
Kitu gani hicho?
Mimi mpaka sasa nishaanza kuwa na wasiwasi kuwa mume wako kashaanza kujua kuwa mimi natembea na wewe. Usicheke kama mazuri.
Richi, Richi, mume wangu namjua mimi na wala hajui chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Yaani hicho kitu ondoa, kuwa na amani. Au umeshaanza kusikia maneno ya mtaani?
Hapana, lakini wewe ni mwanamume mwenzangu. Hivi kimfano unapokuja kushinda na mimi hapa, hivi uko mume wako na mwagaji unaenda wapi?
Sikiza hichi nikwambie. Richi, kwanza wewe unajua mambo, wewe ni mzuri, tena mzuri kwa kila kitu tu. Alafu tatu, kwa nini sijui nilianza kuzaliwa wewe ukaja nyuma yangu? Nilitamani tungezaliwa wote alafu tukaishi wote pamoja, lakini hilo Richi linawezekana. Kwanza yule boya tu, alafu mi nammiliki. Unajua pesa zake zote ananikabidhi mimi, hati za nyumba nazo mimi, eh? Sasa kuna kamchezo kadogo inabidi mimi na wewe unipe mimba nizae mtoto, alafu mtoto haje amiliki zile mali. Au unasemaje?
Sasa mbona unanitekenya?
Kione.
Ah, mimi sipendi bwana nitekenya tekenya.
Kione kwanza.
Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza kwanza nikwambie. Kwanza mambo ya kitoto acha. Mambo ya kutekenya tekenyana sasa hivi mimi sipendi.
Mm, unapenda.
Ehe. Alafu pia naomba nikuulize swali moja tu.
Ndio.
Hivi unavyonitekenya ndio mfano mume wako ametokea. Ha? Inakuwaje hapo?
Sinamwambia kakaangu, kwani yeye haoni kwenye wazungu? Wazungu yani kaka yako mtu unakula naye hata
Ha?
romance, kumbe kwani kitu cha ajabu. Namwambia kakaangu, alafu najua mimi leo nataka.
Unataka?
Mi naomba uniletee Mirinda nyeusi.
Mimi niletee soda ya baridi, Pepsi ya baridi.
Kabisa.
Mimi nikikuona wewe tunafurahi. Yaani baby, unapopapenda wewe, mimi popote pale napapenda.
Alafu huwa mimi napenda mtu yani afurahi, yani roho yake irizike. Na ndio maana nimeamua tu kuuliza kwa umeridhika napo.
Ila nataka nikwambie kitu.
Kitu gani tena hicho?
Leo mume wangu yuko nyumbani, ila kwa vile nakupenda sana mpenzi wangu, nikaamua haina jinsi, bora nije nikusikilize, lakini usikasirike.
Lakini ndio siku ambayo nilikuwa nimepanga kuwa mimi na wewe kwa siku ya leo tunaweza tukaenjoy.
Baby, nilikuwa nimeumisi sana utamu wako leo kwa mara ya kwanza, lakini ndio hivyo, ila kesho mapema tu naomba
Basi tuondoke.
Hatari. Choka.
Kuuliza kitu.
Niulize.
Mimi ni baba mwenye nyumba au mlinzi wa mwenye nyumba?
Mlinzi? Mimi najua mume wangu umetoka ndani, labda umeona feni haikutoshi, umetoka ndani uje ukae hapo upate hewa. Mimi funguo nimemwachia shemeji.
Sawa. Na hii tabia ya kuondoka bila ruksa yangu umeianza lini? Na umetokea wapi saizi?
Mume wangu, si uliondoka ile asubuhi ukaniambia mimi leo nipo, mke wangu nataka unipikie chai, unikaangie mayai na chapati. Yaani naandaa tu vile vitu, mara simu hiyo. Naangalia simu, mdogo wangu, si unamjua? Nikapokea. Alo, vipi mama ana pressure, pressure imempanda. Mume wangu, unajua uchungu wa mama. Nikasahau kabisa kukupigia simu, nikawahi mpaka kwenye nyumba. Sasa nilichokikuta mama haumwi, mdogo wangu kagombana na yule jirani yetu, kumbe kaniita niende kamsaidie kumchamba, na mimi kama unavyonijua mke wako heka heka, mama MC, waacha ni mchambe, nimemchamba ndo nimemmalizia sasa hivi ndo ninarudi. Yani
Oh. Kwa mkapeana mpaka na soda.
Soda?
Oh, umenisikia?
Hamna.
Hapo nifungulie mlango.
Basi ndo nikamwite shemeji.
Yaani leo kibonde leo nitakukanyaga leo.
Kibonde hivyo unanijua unanisikia? Yaani hili mwanangu, yaani mpaka nishaye kuchukua mke kwa sababu ya hili dude hili.
Alikuwa chizi huyo.
Alikuwa chizi. Chizi kweli. Hebu kula kwanza hii kwanza nikuonyeshe jana.
Hivi mke kabisa umpate wewe kwa draft hii.
Sasa mwanangu ukiwa bingwa sasa unafanyaje? Haya kula kete tuone. Chagua wewe pakula.
Si unaona ujinga ujinga huo?
Utajua wewe. Aya. Unanipa mbili. Wewe kijana wewe.
Wewe unanifumba macho.
Kumbe una akili. Mke wa mtu kabisa chizi.
Kibonde kinaongezeka, vibonde vinaongezeka.
Salama tu, kwema ndugu.
Inakuwaje?
Umeona? Mimi sasa hivi nimekuwa mwana mazoezi, sasa hivi nanyanyua gym tena nataka nitengeneze kifua. Si unajua tena mtoto wa kiume. Kwa hiyo bwana, kwa sasa hivi mimi naweza kusema labda nimekufunga tu. Umeona? Mimi ngoja niondoke, tutakutana tena jioni.
Kuona unaenda kutengeneza chipsi paka.
Nataka ninyenyue tena, si unajua tena nataka nitengeneze kidari sasa hivi mwili wa kiume. Si unajua? Ila hili Ili mimi nilikuwa nishakufunga.
Kete, rudisha kete hizo.
Sawa? Yaani hili nilikuwa nishakufunga ili mdogo wangu. Ila fresh brother.
Tangia nizaliwe mpaka nafika umri huu sijawahi hata mtu kumkata kidole. Sasa hivi ndugu yangu, kwa hatua nilofikia, natarajia kuua.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Ila wewe unazingua. Nimekuambia nipigie simu muda wowote. Mbona unipigie simu?
Ah, we. Kumbuka ni mke wa mtu ujue.
Mke wa mtu ni mbandiko chata hapa ya mtu.
Hata kama bwana. Naona mimi sitaki matatizo sasa hivi.
Yes, ndiye mpenzi wangu.
Niambie.
Leo nataka tukaenjoy. Nataka leo tuje nyumbani.
Nyumbani? Aka. Ah, we. Niko nyumbani siwezi nikaenda kwa sababu gani? Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Yaani mimi niende kwenye nyumba ya mwanaume mwenzangu inawezekana?
Alafu nimeshakwambia nikiwa na wewe sitaki unitajie huyo mtu. Yaani ile ni shida.
Basi utafungwa wewe. Mbona umeshikwa na ghadhabu sana wewe?
Sikiza nikwambie, kuna mtu mmoja ananifatafata sana katika maisha yangu, na nimeshajaribu kumuonya karibuni mara mbili. Anatembea na mke wangu, nishamuonya karibuni mara mbili, lakini mbishi kuelewa. Sasa acha nikamfanyia tukio. Wewe unamjua huyo mtu.
Si ndio maana nimekwambia, yaani mimi hapa kidakatonga hiki kinajisikia hamu kweli, unitajie huyo mtu niweze kumjua eh? Mbona unazunguka zunguka wewe?
Wataka kumfahamu?
Na shida naye kweli nimjue leo.
Fuata.
Hivi unajua nikiwa na wewe, yaani unanijulia kunipatia.
Kweli.
Yaani wewe unanifikisha ninapotaka, alafu unanifikisha safari ninayotaka, alafu licho unaweza.
Ila nikwambie kitu, nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia.
Basi naomba unipe nafasi nichague sehemu yoyote ile.
Yaani wewe hata ukichagua tuingie kwenye shimo la moto, mimi niko tayari kwa sababu naungwana na wewe.
Kweli? Nakupenda sana. Basi tuondoke.
Niko tayari, twende.
Tusipoteze muda sana.
Twende.
Nahisi utakuwa ameenda kwa mama yake huyo.
Kwa kijiweni kule tuje tufumanie hapa. Tena mtu wenyewe hayupo bwana.
Sio peke yako, hata mwenyewe nimechanganyikiwa, sijajua ameelekea wapi. Maana mwangalia ndani kote huko sijamuona mtu.
Kaka, hivi shemeji yupo wapi?
Ameenda kwa mama yake itakuwa.
Ameenda kwa mama yake?
Ndio.
Kwa mama yake ndio kuna kibango kilichoandikwa guest.
Guest?
Eh.
Wapi?
Yupo.
Twende.
Bwana tupeleke.
Twende.
Twende tukaribu kabisa. Wewe hasira wewe.
Twende.
Tondokeni bwana. Sogea huku.
Sogea.
Unahitaji nikufanyie kitu gani? Hebu changamka kuongea.
Naomba unisamehe.
Huu ndio uchafu ulionifanyia.
Naomba unisamehe.
Unahitaji mimi nikufanyie nini? Nifanyie katika maisha yako.
Hamna.
Unahitaji nikufanyie kitu gani? Hebu changamka kuongea. Unahitaji mimi nikufanyie kitu gani?
Hamna mume wangu.
Eh?
Nisamehe mimi.
Unahitaji mimi nifanye kitu gani juu yako? Mara ngapi mtu mimi nakuta naye?
Nisamehe mume wangu, sirudi.
Ni ujinga wako mwenyewe.
Sirudi mimi.
Unahitaji nini nikufanyie wewe?
Shetani tu mume wangu, nisamehe.
Shetani katika ujinga wako mwenyewe.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Malaika, kipi nikufanyie? Nikupe nini? Wewe ndugu yangu wa damu, leo unakuja kunifanyia ushenzi kama huo. Naongea na wewe.
Tena mbadilika kabisa.
Eh? Tulia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ah, yaani ukiondoka sitokula, sitolala, yaani nitakesha macho tu, kwa sababu kitambi changu cha kukilalia hakuna. Huu ndo mto wangu kama unavyojua, nikilala hapa ukishanichosha ndo najisikia mwemwele mwemwele. Hapa bado mimba. Una mwanamke nimekufuma naye, yaani nakukaba.
I said brother, mimi ni askari, uko chini ya ulinzi, unahitajika kituo cha polisi. Kuna kosa la shambulio.